Tunapozungumzia swala la stress, mara nyingi inaangaliwa upande wa negative peke yake, lakini kitaalam tunasema stress kwa certain level ni nzuri na ni healthy katika kuleta mabadiliko katika jamii ama kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu binafsi. Unapokuwa uncomfortable on a certain thing, juhudi ya kubadilisha ile jambo linatokea. Kwa pale ndipo tunasema stress imekufanya umefanya maamuzi fulani mazuri ya kuweza kuleta maendeleo. Lakini saa nyingine tunapozungumzia swala sasa, umeleta mfano kwamba umesema kuna watu wengine wakiwa na stress wananenepa ama wanapata nuru. Unapokuwa na umepitia kipindi cha stress, kuna tabia zinakuwa triggered ndani yako. Kwa mfano, kuna wengine wanapata uraibu kwenye jambo fulani, wanataka kula kitu fulani. Kuna wengine hawataki kula kitu fulani. Kuna wengine akipitia kipindi cha msongo atakula pombe sana, kuna mwingine atavuta sigara sana, mwingine atakula mirungi, mwingine atakula chocolate, mwingine atakula kahawa, things that can make them feel nice. Sasa kuna wengine wakati wa stress anapenda chakula fulani tu, unakuta anakuambia mimi nakula wali marage tu. Ni kwa sababu gani? Mwili unapopitia stress unatafuta quick recovery ama unatafuta a bit of relaxation, na mwili unapoupa unachokipenda unasikia nafuu fulani. Kwa hiyo unapokuwa ni wale watu wa upande wa kula wakati wa stress, lazima utanenepa. Kuna mtu ambaye wakati akiwa na stress anatafuta faraja ya mwili kwa kula, anaanza kula chakula anachokipenda, chakula ambacho wakati ule hatajali mula, hatajali kiasi, na most of them wanaenda for chocolates, na chocolate unajua ilivyo na nguvu na nini. Kwa hiyo tunaposema stress inaweza kusababisha ni kunenepa, ni kile hali ya kufanya ukala zaidi ya kile ambacho umekuwa unakula na kula vyakula bila kujali amount ya energy inayoingia mwilini mwako, na hiyo ni kwa sababu mwili unakuwa una struggle kutafuta kitu cha kutuliza na kuupa raha kwa wakati ule ambapo unapitia hali ngumu.